Kwa matukio mbalimbali, habari za kimichezo, matukio yote yanayogonga vichwa duniani, usiache kujiunga nasi ndugu mtazamaji kwa kusubscribe chaneli yetu ya Mnyasa Media na mitandao yetu inayopatikana katika social media zingine kama Facebook, Instagram na TikTok. Ni hapa hapa Mnyasa Media. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe akiambatana na viongozi wengine mbalimbali akiwemo makamu mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, leo hii wamezungumza na waandishi wa habari mkoani Mtwara, ambapo amesema kwamba chama hicho kitafanya maandamano mengine baada ya kufanyika maandamano mikoa mingine mbalimbali ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Arusha pamoja na mkoa wa Mbeya. Na hapa anazungumza.
Kwa niaba ya chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo, nitasoma kwenu azimio la Mtwara. Chama chetu baada ya kukamilisha raundi ya kwanza ya maandamano ambayo yalifanyika katika majiji ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na Arusha, tulitangaza kwamba kitakachofuata ni kukutana katika mkoa wa Mtwara, mji wa Mtwara, na hapa tutatoa tamko la hatua za ziada za kuchukuliwa na chama chetu, na tunawasihi na Watanzania wengine kama ambavyo nitaziwasilisha sasa kwenu kupitia hili tamko la Mtwara. Na kwa sababu ya uzito na umuhimu wa tamko hili, nitapenda nisome moja kwa moja kilichoandikwa neno kwa neno, kisha baadaye katika hatua ya maswali tutakuwa tayari kujibu swali lolote ambalo litaelekezwa kwetu. Azimio la Mtwara. Sisi wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao majina yetu yameambatanishwa hapa chini, tuliokutana hapa Mtwara kati ya tarehe 4 hadi tarehe 6 Machi 2024, kwa niaba ya wanachama, wafuasi wanaotuunga mkono na kwa niaba ya Watanzania wote wanaopenda mageuzi ya kisiasa, kiuchumi na kijamii katika nchi yetu, tunasema yafuatayo. Namba 2. Tumechoka kuvumilia dharau na ukaidi wa Chama cha Mapinduzi wa kukataa madai ya haki na ya muda mrefu ya Watanzania iliyoundwa na marehemu Rais Ali Hassan Mwinyi ilipendekeza kutungwa kwa katiba mpya na ya kidemokrasia kwa ajili ya Tanzania mpya ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Tume ya Nyalali ilipendekeza pia kuundwa kwa mfumo mpya wa kidemokrasia wa uchaguzi utakaokuwa na tume huru ya uchaguzi na sheria mpya na bora za uchaguzi zitakazohakikisha uchaguzi huru wa haki na unaoaminika, yani free, fair and credible election. Aidha, Tume ya Nyalali ilipendekeza kufutwa kwa sheria zote za ukandamizaji na kutungwa kwa sheria mpya zitakazohakikisha kuwa kila Mtanzania anapata haki sawa ndani ya taifa lake. Serikali ya CCM sio tu imekataa mapendekezo haya ya Tume ya Nyalali, lakini pia imekataa mapendekezo mengi yaliyotolewa na tume nyingine zote zilizofuata ambazo iliziunda yenyewe. Serikali ya marehemu Rais Benjamin William Mkapa ilikataa mapendekezo ya katiba mpya na muundo mpya wa muungano yaliyotolewa na tume ya Jaji Robert Kisanga mwaka 1998. Serikali ya Rais Mkapa ilikataa pia mapendekezo ya kamati ya Jaji Mark Bomani iliyopendekeza mabadiliko makubwa ya kikatiba na kisheria ya mwaka 2003. Ndugu wa Tanzania wenzangu, serikali ya Rais Jakaya Mrisho Kikwete ilikataa mapendekezo ya tume ya Jaji Joseph Sinde Warioba iliyotengeneza hadi rasimu ya katiba mpya ya mwaka 2014.
Serikali ya marehemu Rais John Pombe Magufuli sio tu ilikataa mabadiliko yote ya kikatiba, bali pia ilitumbukiza taifa letu katika utawala wa kidikteta uliosababisha mauaji, utesaji, ukandamizaji mkubwa wa haki za Watanzania katika upana wake. Serikali ya sasa ya Rais Samia Suluhu Hassan imekataa sio tu madai ya katiba mpya, bali pia imekataa mapendekezo yote ya Chadema na ya wadau wengine ya mabadiliko ya kikatiba na kisheria yaliyolenga kuipatia nchi yetu mfumo mpya wa kidemokrasia wa uchaguzi wenye tume huru ya uchaguzi na sheria mpya za uchaguzi ili kuhakikisha wizi wa uchaguzi unakomeshwa na Watanzania wanapata viongozi waliochaguliwa kihalali katika uchaguzi huru wa haki na unaokubalika. Kwa kukataa katiba mpya na mfumo mpya wa kidemokrasia wa uchaguzi, chama kinachotawala kimeendelea kuiba kura na kuvuruga uchaguzi zote tangu tuingie katika mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1995, mwaka 2000, mwaka 2005, mwaka 2010, mwaka 2015 na zaidi mwaka 2020. Sasa CCM ya Rais Samia inajiandaa kuiba kura na kuvuruga uchaguzi wa vitongoji, vijiji, mitaa wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Katika kipindi chote ambacho serikali imekataa mabadiliko ya msingi ya kisiasa, kikatiba na kisheria, hali ya maisha ya Watanzania imeendelea kuwa mbaya, mbaya na mbaya zaidi. Ufisadi, ubadhirifu, wizi wa fedha na mali za umma, utapanaji wa rasilimali za taifa letu umeongezeka mwaka hadi mwaka kwa gharama ya maisha ya Watanzania. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake wameendelea kujitajirisha na kuishi kwa anasa, anasa wao, familia zao na marafiki zao, huku wananchi wa kawaida wa Tanzania wakiishi katika lindi la umaskini mkubwa. Vipato halisi vya Watanzania, wakulima, wafugaji, wavuvi, wafanyakazi, wa kuajiriwa na wa kujiajiri, wamachinga, bodaboda, wachimbaji wadogo wadogo wa madini na makundi mengine yote vimeendelea kushuka. Thamani yao ya maisha imeendelea kushuka mwaka hadi mwaka, huku maskini wao kwa ujumla wao ukiongezeka. Mamilioni ya Watanzania hasa vijana wameendelea kuishi bila ajira na hivyo kuwa mzigo mkubwa kwa familia zao na kwa jamii katika ujumla wake. Bei za bidhaa na gharama za maisha na huduma zote muhimu, chakula, maji, umeme, afya, usafiri, malazi zimepanda sana na kuongeza ugumu wa maisha kwa Watanzania. Watanzania wametishwa mzigo mkubwa wa kodi, tozo, ushuru, ada, kikokotoo ambao kwa pamoja umepunguza vipato vyao na kuwadidimiza zaidi katika umaskini na maisha magumu. Ndugu wa Tanzania, mlango mmoja ukifungwa, mlango mwingine unafunguliwa. Kwa vile serikali imekataa mabadiliko ambayo Watanzania wameyataka kwa njia za mazungumzo na maridhiano, sasa Watanzania watayapata mabadiliko hayo kwa njia ya nguvu ya umma na njia nyingine za mashinikizo ya umma kama vile maandamano, migomo na njia nyingine za aina aina mbalimbali. Ili kutekeleza azma hii, sisi Chadema kwa sasa tutachukua hatua zifuatazo. Peoples. Peoples. Baada ya maandamano makubwa na iliyofanikiwa ya majiji ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na Arusha, sasa tunaingia katika hatua ya pili itakayohusisha kitu ambacho sisi kamati kuu tumekiita, na tunawaomba Watanzania wote na wanachadema wote wakiite na wakitambue kama wiki ya maandamano. Wiki ya maandamano Ambayo itafanyika katika makao makuu ya mikoa yote nchi nzima yatakayoanza tarehe 22 hadi tarehe 30 mwezi Aprili mwaka 2024. Narudia. Sasa tunaingia katika hatua ya pili itakayohusisha wiki ya maandamano katika makao makuu ya mikoa yote nchi nzima yatakayoanza tarehe 22 mwezi wa Aprili hadi tarehe 30 mwezi wa Aprili mwaka huu.